Asante. Naitwa Jason Charles Kalile, ni meneja biashara ya usafirishaji na barua wa Posta makao makuu. Shirika la Posta Tanzania lina mradi wa anwani za makazi na postcode. Mradi huu ni mradi wa kitaifa ambao kimsingi unashirikisha wizara mbalimbali na taasisi mbalimbali za serikali. Sisi shirika la Posta ni wanufaika wakubwa na ni wadau kwenye mradi huu. Mradi huu una vipengele vikubwa viwili. Kama alivyoeleza Posta Master Mkuu ni kwamba kipengele cha kwanza kinahusu anwani za makazi, ambayo anwani za makazi zinakwenda sehemu ya makazi ya wananchi, ambapo utakuta kuna namba za nyumba na barabara zinapewa majina yake. Lakini huko ni sehemu ya mjini. Sehemu ya vijijini tunachukua namba za nyumba na tunaweka majina ya vitongoji. Tutofautisha kati ya mjini na vijijini. Vijijini hatutumii barabara, ila tunatumia yale majina ya vitongoji. Sasa kipengele cha pili ni ile postcode yenyewe. Kwa hiyo kwenye anwani za makazi na postcode, kipengele cha kwanza ni anwani za makazi na kipengele cha pili ni cha postcode. Nitaanza na cha postcode. Postcode ni namba maalum anayopewa mtu au eneo kwa ajili ya kujitambulisha. Ndiyo maana halisi ya postcode. Maana yake ni namba maalum itakayotumika kutambulisha eneo au mtu kama ni mtu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa nchi nzima tayari postcode ziko eneo lote la Tanzania nzima, maana yake mpaka sehemu ya kata. Kwa hiyo kata zote za Tanzania zina anwani za makazi, lakini tumeendelea zaidi mpaka kuzipa baadhi ya wizara namba zake kwa ajili ya postcode na taasisi mbalimbali. Sasa kwa mwananchi, ili aweze kuiona postcode yake, atatumia namba yake ya simu ya mkononi, iwe simu ya kawaida, iwe ya simu janja, ataandika nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Nitarudia, atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Baada ya kubonyeza hiyo, itakuja maelezo. Maelezo atachagua ajira na utambuzi, ambayo ni sehemu ya tatu. Yaani kipengele cha tatu kinasema ajira na utambuzi. Akishabonyeza tatu ambayo ni ajira na utambuzi, itampeleka sehemu ambayo itamtaka aonyeshe sasa, je, anataka postcode? Kuna kipengele atasema postcode, atataja postcode kama ni namba 1 atataja postcode, lakini ataendelea kufuata maelekezo. Lazima atambue vifuatavyo. Kwanza, ajue mkoa wake. Kwa mfano kama mkoa unaanza na M, kwenye zile herufi zilizotajwa atasema M iko namba 1 au namba 2, atachagua hiyo alama yake. Lakini pia anatakiwa kujua wilaya yake ni ipi, ili kusudi aende kwenye wilaya husika. Kwa mfano wilaya yake labda tuseme ni Handeni. Kwa hiyo kwenye ule mkoa aliochagua wa Tanga, Handeni ni H, ataenda kuangalia Handeni namba ngapi. Baada ya hapo atakwenda kwenye kata, lazima ijue jina la kata yake. Akishaijua kata yake, basi atabonyeza namba ya hiyo ambayo inaonyesha kama ni H au ni K au nini kulingana na kata yake inaitwaje. Baadaye itakuja jina la kata yake na postcode ya kata yake. Kwa hiyo hii ni kirahisi zaidi. Kila Mtanzania sasa hivi ana postcode. Wala ambao wanahitaji postcode, unabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, utakwenda jina la utambuzi na kisha utapata maelekezo. Sasa kipengele cha kwanza ambacho nilikiacha cha anwani za makazi ni kwamba kila kata, kila barabara mjini itapewa namba za nyumba. Kuna mahali tayari wameshapewa namba za nyumba na kuna mahali wamepewa barabara, majina ya barabara. Tunawaomba wananchi pale ambapo hawajapata majina ya mitaa, utaratibu ni kwamba wananchi wenyewe wa eneo husika watatambua eneo lao na kupendekeza jina na kulipeleka kwenye halmashauri. Huo ndio utaratibu. Utakwenda kule itachujwa, kisha baadaye litapitishwa jina, au pengine kama watarekebisha watarekebisha. Kuna vigezo vya kuchagua jina. Kwa hiyo naomba wananchi wote wa Tanzania nzima tujitoe, tupeleke majina ya barabara zetu ili zipewe majina, iturahisishie sisi, na kila namba za nyumba zitapewa namba za nyumba. Kwa hiyo sisi kama shirika la Posta ambao ni wanufaika wakubwa wa kumhakikishia tunamhudumia mwananchi kwa urahisi zaidi, tunahitaji tuwe na anwani za makazi na kisha postcode iko tayari. Kwa hiyo wakati wa kuandika sasa barua, mwananchi anapotaka kupelekewa barua ambayo inataka ifike nyumbani, naomba wananchi wafuate yafuatayo. Kwanza, lazima mwananchi ajue jina la mtumiwa, mstari wa kwanza kabisa. Yaani hatutumi barua bila kujua inaenda kwa nani. Utataja jina lako, jina la mtumiwa, lakini mstari wa pili utataja namba ya nyumba.
Na barabara. Kwa mfano utataja namba 14, labda barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Ukishamaliza kutaja hapo, huo ni mstari wa pili, ni wa muhimu sana. Mstari wa tatu, zamani tulizoea kuandika sanduku la posta. Kama sanduku la posta unalo, utaliandika. Kama hauna, unaacha. Utakachokwenda kuandika ni ile postcode ambayo nimeitaja. Kwa mfano, kwa watu ambao wako mkoa wa Dar es Salaam, postcode yao inaanzia na 1. Kwa hiyo utakuta labda ni 1 1 101. Maana yake hapo ni Kivukoni. Nawaambia watu walio Kivukoni sasa hivi, kata ya Kivukoni, postcode yenu ni 1 1 101 Kivukoni, kisha namalizia Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna mistari ambayo ni muhimu sana, tukiiona sisi tunajua hii barua inakwenda mpaka nyumbani kwa mwananchi. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajapata sasa namba za nyumba, hawajapata majina ya barabara, basi kama utashindwa kabisa, tuonyeshe basi eneo maarufu ambalo liko eneo gani. Tutataja serikali yako ya mtaa, lakini na eneo lile ambalo unajulikana kiurahisi, yani eneo dogo. Kwa mfano unasema labda niko Malamba Mawili. Malamba Mawili wapi Dar es Salaam? Labda msikitini. Kwa hiyo tukifika msikitini ni eneo dogo ambalo ni rahisi sisi kukufikishia. Ndio maana tunaomba wananchi wazitumie anwani za makazi, hata kama zile namba hazijafika kwa sasa, lakini itawarahisishia sisi kama shirika la posta kukufikishia mpaka hapo ulipo, na wewe uendelee kufanya majukumu mengine. Kwa Tanzania, shirika la Posta Tanzania tuna huduma inaitwa Posta Mlangoni. Posta Master mkuu ameeleza vizuri. Hii huduma ni huduma maalum ambayo kwanza inakufikishia nyumbani, lakini gharama zake ni za barua ya kawaida, hatuongezi chaji yoyote. Watu wengi wamekuwa wakisema kwa nini? Ni kwamba Umoja wa Posta Duniani unaipa shirika la posta jukumu la kuhudumia wananchi wote, inaitwa Universal Service Obligation. Ni jukumu la serikali kuhudumia wananchi, kutoa huduma kwa umma. Kwa hiyo huduma ambayo ni kwa umma kwa Watanzania ni huduma ya posta mlangoni. Utatakiwa kuandika anwani sahihi ili tuweze kukufikishia. Watu wengi sasa hivi wanatumia sanduku la posta peke yake, na kwa hiyo hatuwezi kujua uko wapi, badala yake tunaweka kwenye sanduku. Ukiweka namba ya nyumba na barabara, tutakuletea mpaka nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio hasa lengo la anwani za makazi na postcode kwa ajili ya wananchi. Na sisi shirika la Posta Tanzania tumeanza muda mrefu, tangu mwaka 2016 tumeanza, tulizindua hiyo huduma, ilizinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati ule, akaizindua na tukaanza, na kwa sasa hivi tumeshahudumia watu wengi sana. Kwa mfano kwa mwaka jana peke yake, mwaka jana ambao ni mwaka uliisha Juni, kwa sababu sisi mwaka wetu tunaishia katikati, yani tunaanza Julai tunaishia Juni, tumehudumia zaidi ya wananchi milioni 5. Lakini tunasema milioni 5 kwa maana ya anwani ambazo tumezipelekea, lakini wananchi wenyewe waliotumia hizo anwani ni wengi zaidi ya hapo, kwa sababu kwa mfano tukijua kwamba hii ni anwani moja, basi tunajua hii ni moja, watapeleka watu 10 20 pale, tunajua kwamba hii ni anwani moja. Kwa hiyo tayari tumeshahudumia zaidi ya anwani milioni 5. Tunachotaka sasa hivi, lengo letu ni kwenda zaidi ya watu ya anwani zaidi ya milioni 20. Kwa nini milioni 20? Tunaenda kwa awamu. Awamu hii ya mwaka huu angalau milioni 10. Kuja kufika mwaka kesho tuende mpaka milioni 20, ili tuwafikie Watanzania wote kwenye kila eneo, na tutambue kwamba serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuharakisha huu mradi wa anwani za makazi. Postcode iko tayari, lakini anwani za makazi ndio huo mradi ambao sasa ni mkubwa, na wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ipo inaendelea kuusimamia ikishirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kukamilisha na kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na anwani za makazi. Ndugu mwananchi, pale unapoiona namba yako ya nyumba umewekewa, hiyo ndio anwani yako. Usifikirie na anwani nyingine, hiyo ndio anwani yako. Kwa hiyo unatakiwa ujue ni namba ya njano, kibao ni cha njano, lakini maandishi ni meusi. Unaweza kukuta imeandikwa 14, inaweza kaandikwa 15, inaweza kaandikwa 1. Kwa hiyo utakapo ukiandika chonde chonde, hakikisha unaiandika namba yako na jina la barabara, lakini utuambie basi huko mkoa gani au wilaya gani, ili sisi tuweze kukufikishia. Asanteni sana ndugu wananchi, karibuni kwa huduma ya anwani za makazi na postcode.